Nashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama kabisa.
Salama?
Salama alhamdulillah, Allah anasaidia.
Umepoa sana. Nini shida?
Hapana, hapana, sijapoa, niko vizuri ila siku hazifanani. Leo ndo kaida yangu na watu wanajua mimi ndo jinsi ninavyokuwa, ila kadri utakavyouliza ndo nitakavyokujibu.
Umeliona game la juzi?
Nimeona game nimecheza. Hatua za awali mara nyingi zinakuwa ngumu. Kwanza timu zetu bado hazijaanza ligi, ndio kwanza zimetoka kwenye ma pre-season, lakini unaweza kukuta kwa mfano kama wale wa Botswana wamecheza mechi karibu 4 kwenye ligi yao. Kwa hiyo tayari washaanza kuwa fiti, lakini si ligi yetu bado haijaanza na wachezaji wetu wengi wametoka kwenye pre-season, yani katika mazoezi magumu. Kwa hiyo juzi nimeona kila mtu anazungumzia kwake, lakini kitu muhimu kilichokuwa kinahitajika ni kupata matokeo ugenini. Kutopoteza mechi kwetu, mimi nimesema ni faraja, kwa sababu unapocheza ugenini ukipoteza mechi inakuwa kwako ni shughuli nyingine, lakini tumepata matokeo. Hata tungepata sare ingekuwa sawa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Simba watulie na wazidi kuiombea dua timu yao. Mechi zinazofuata inshallah wachezaji wetu watafunguka na watafanya vizuri.
Lakini pamoja na kuondoka na ushindi huo, lakini kiwango kinaonekana kuwa chini sana. Jamaa amewachezea mpira mkubwa. Watu tunajiuliza Simba tatizo ni nini?
Wa Botswana kwanza asili yao ni kucheza. Asili yao ni kucheza, wanacheza sana mpira. Nadhani kuna timu moja ya Botswana walicheza na jamaa zetu wa nyuma mwiko. Nadhani wanajiita, si wanajiita nini wala Botswana. Benjamin Mkapa alipiga kama pasi 31 mpaka goli Yanga hawajagusa. Yaani wa Botswana kuchezea mpira ndo asili yao. Lakini mimi niseme kwa Simba wamekutana na watu ambao wanachezea mpira zaidi yao. Lakini game unavyocheza ugenini na nyumbani kuna kuwa na utofauti kutokana na mpinzani ambao ulikutana naye. Wale jamaa kwanza walikuwa nyumbani kwao, lakini la pili nasema kwamba wenzetu wanacheza ligi. Sisi bado ligi yetu haijachezwa, na nimeona juzi kuna wachezaji wa maingizo mapya karibia 4 5 walianza kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo mimi kwa matokeo yale upande wangu niseme ni wapongeze wachezaji wetu wamepambana, lakini mimi niwaambie wana Simba watulie. Mechi zitakazofuata basi starehe ya Simba na burudani wataiona zaidi.
Bwana kocha inasemekana anang'oka pale Wekundu wa Msimbazi. Ilikuwa ni wakati wake sahihi wa kuondoka Msimbazi?
Kwa upande fulani ni kosa kubwa, kwa sababu ndo mwalimu ambaye tulikuwa tuna malengo naye toka msimu uliopita. Alisema anatengeneza timu yetu, na kweli mwalimu alifanya kile alichoweza kukifanya, alitengeneza timu yetu. Lakini then hapa huu usajili yeye kapendekeza wale ambao wanahitaji afanye nao kazi kutokana na jinsi na mfumo wake ulivyo. Lakini kuna vitu viko ndani ya klabu na nje ya viko nje ya uwezo wangu kuvizungumzia, kwa sababu ukizungumzia habari za management ya klabu ya Simba nadhani kuna uongozi wetu ambao wao ndo wanajua na wao ndo walimleta mwalimu na wao ndo wanajua mwalimu kwa sababu gani kaondoka.
Kwa nini sasa watu wanataka wahitaji kuifahamu?
Lakini sisi kama mashabiki na sisi viongozi wa matawi tunahitaji timu yetu iwe na mwalimu bora zaidi ya Fadlu Davids ambaye tumemuona ametupa mafanikio msimu jana. Tumekuwa nafasi ya pili katika ligi yetu kimiausho miausho, kwa sababu kuna watu walifanya ujanja wao, lakini tumeona na ndo mwalimu ambaye katupeleka baada ya miaka 30 na ametufikisha katika fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo hali zetu na mioyo yetu tulitarajia mwalimu sasa ndo anakuja kufanya jambo ambalo anahitaji, lakini ukiniuliza kwamba kwa sababu gani kaondoka, sijui sababu. Wao wenyewe viongozi na ndo wanajua, lakini wamesema tusubiri, wakati ukifika watatupa taarifa kitu gani kilichotokea na mwalimu gani watamleta.
Hii huoni kuna athari yoyote? Wachezaji amewasajili yeye. Je, kocha mwingine akija haiwezi na yeye akaleta visingizio kama vilivyotoka kwa Fadlu? Maana wachezaji amesajili yeye, benchi aliachiwa yeye Fadlu. Huoni kuna tatizo lolote?
Kinani ufundi hilo kweli ni tatizo, lakini kwa sababu makocha wanaoletwa na Simba wanakuwa bora, nadhani yule mwalimu atakaye kuja kuletwa atakuja kulikava vizuri kwenye nafasi ambayo Fadlu Davids kaiacha. Ukiangalia kikosi chetu, wachezaji wetu kikosi cha kwanza karibia asilimia 1.5 bado wapo na bado wanacheza. Na hata wale waliosajiliwa tumeona wamelikava vizuri kwenye nafasi ambazo za wale waliotoka walikuwa kikosi cha kwanza. Kwa mfano kama leo ukisema nafasi ya Chamalon Fondo tumeona Richard Derog amelikava vizuri. Tukiangalia upande wa Zimbwe Mohamed Hussein tumeona Mligo amelikava vizuri. Yes, kwa hiyo kwa upande fulani Tunaweza tukasema hata mwalimu atakayekuja atarekebisha tu baadhi ya makosa na timu yetu itasurvive, na inshallah timu yetu itafanya vizuri msimu wa 25-26.
Unafikiri Simba tatizo lilikuwa kwa Fadlu ama lilikuwa kwa uongozi wenyewe?
Na ndio maana nikasema Simba wana uongozi ambao ni wa juu, ndo wanajua hivi vitu. Kwa hiyo sisi swala la mwalimu kuondoka tulisikia tetesi, lakini mwisho wa siku mwalimu aliondoka na timu akaengelekea Botswana. Mwisho wa siku tumesikia kaishia South Africa. Lakini ripoti kamili nadhani viongozi na ndio wenyewe watatoa, kwa sababu sijaona kasoro kati ya mwalimu Fadlu pamoja na viongozi wangu. Walikuwa pamoja na nguvu moja, walikuwa wanafanya kazi vizuri. Tumeona juzi kwenye Simba Day yetu mwalimu Fadlu Davids na benchi lake la ufundi alituzungumza maneno matamu na akatuambia nguvu moja na tutakuwa naye pamoja. Sasa nikilizungumzia jambo ambalo silifahamu nitakuwa kama vile nakosea, lakini mimi niseme Simba ni klabu kubwa sana. Mwalimu Fadlu Davids amepita, lakini kuna walimu wengine na wenyewe walipita, wakapita, wakapita. Kwa hiyo nadhani viongozi sasa hivi ni wakati wa kutuliza akili, tuachane na maneno ya propaganda watu wengine, watafute mwalimu ambaye atakuja kutupa mafanikio zaidi alotupa mwalimu Fadlu Davids.
Mara nyingi ukikutana na mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba wanalalamika uongozi wa Simba. Unafikiri nini kifanyike kwenye uongozi wa Simba ili kurudisha hali zenu za furaha kama miaka mitatu ya nyuma mlikuwa kipaumbele na kuitangaza nchi vizuri?
Watu wote hatuwezi kuwa sawa. Hatuwezi kuwa sawa. Namna binadamu ambaye hafanyi makosa hakuna. Labda mitume, na hata mitume nasikia Mwenyezi Mungu ilikuwa inafanya hivi lakini anaipa adhabu, na maana walikuwa wanafanya makosa. Kwa hiyo swala la uongozi kuwa na makosa ni mojawapo ya eneo, lakini sisi binadamu hauwezi kuongoza watu wote wakakubali tunachokifanya. Hauwezi, lazima kuna vitu vingine utaonekana wewe hufai. Leo tukichukulia mfano rais wa nchi yetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli maalum, kuna vitu vingi alivifanya, lakini kuna watu walikuwa hawamtaki. Lakini leo tunaona kuna matunda yake na kuna vitu vingi ambavyo tunavitumia ambavyo yeye kavipambania mpaka nchi yetu ya Tanzania tumekuja kufanikiwa kuvipata. Kwa hiyo hata ukizungumzia uongozi ambao uliokuwepo, kuna watu wanasema unafaa, wengine haufai, lakini uongozi huu ndio ambao umetufikisha na finali ambayo tulicheza 93, baada ya miaka 33 tumecheza tena chini ya huu uongozi. Kwa hiyo mimi niseme tu wana Simba, kinachotakiwa tuache maneno ya pembeni. Kama una tawi lako rudi kwenye tawi lako, mjadili, mupeleke kwa viongozi wenu. Kama una uongozi wa makao makuu wa juu, na wao tunawaomba wasiwe vipande vipande. Vipande na ndio vitu ambavyo vinavyotufanya mpaka sisi tunakuwa katika hii hali. Nadhani Simba kila mtu anataka awe mkubwa, lakini katika swala lolote lazima mkubwa atakuwa mmoja, hamwezi kuwa wengi. Kwa hiyo wao wakae juu, wakae wa juu waweze kulitengeneza hili, na wao watakapokaa vizuri na sisi chini tutasupport kile wanachokifanya, na nia yetu ni moja tu, kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri. Hatuna malengo mengine zaidi ya hiyo.
Je, unaona kuiona Simba wanaenda kubeba kombe la klabu bingwa barani Afrika?
Klabu bingwa na ndo target yetu msimu huu wa 25-26 tuweze kufanya vizuri, then ligi ya ndani pamoja na kombe la klabu bingwa ambalo na ndio limetupa heshima mpaka leo tuko namba 5. Kwa hiyo mimi nadhani wachezaji wanajua kiu ya mashabiki na wameona siku ya Simba Day kiu ya mashabiki wao wanahitaji nini. Nadhani hata viongozi na wenyewe wameona, na tumemsikia mwenyekiti mstaafu Mohamed Dewji kabla hata hajatoka alisema kiu yake kuhakikisha Simba anacheza fainali na anachukua kombe la Afrika. Lakini ukiachia hiyo, kamwachia kijiti mzee wetu Magoli mpambanaji. Lakini katika kamati hiyo tumemwona kuna Swedi Nkwabi na dada yetu Babla Gonzalez, wote ni wapambanaji. Kwa hiyo kwa upande fulani nasema tunaiona Simba ikifanya vizuri, hata kama watu wanasema wanasema nabii akubaliki kwao, lakini sisi ndo manabii Simba Sports Club, kwa sababu hakuna mfano katika ukanda wa CECAFA, sio Tanzania. Ukizungumzia Tanzania peke yake unakosea, maana Tanzania utamtaja TRA ambaye ni Tabora, Tanzania utamtaja Kagera Sugar, utamtaja Mtibwa, lakini unapozungumzia mkubwa wa CECAFA ina maana unazungumzia nchi. Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, Somalia, Ethiopia, zote si tumebeba, sina ndo senior. Sio mkubwa kwa sababu katika ubora
Shabani, baada ya kuondoka
unatolewa na CAF, sio kwa sababu ya ligi ya ndani. Ubora unatolewa kwa mashindano ambayo Simba wamepata heshima sasa hivi wako namba 5. Naam.
Shabani, Simba anaonekana kupoteza matumaini baada ya kuachwa na kocha. Je, unaizungumzaje Simba ya ligi kuu msimu ujao, msimu huu? Unaona?
Mimi nadhani kabla kuja Fadlu alikuwa mwalimu mwingine na aliondoka kipindi ambacho kila mtu hakulizia kuondoka.
Lakini aliondoka. Mwisho wa siku Fadlu akasema atengeneza timu, tukapata mafanikio tuliyopata, hata kama tukiyapata kwa asilimia zote. Hata sasa hivi niseme ligi bado haijaanza, tunaanza mechi ya kwanza Alhamisi, lakini hata klabu bingwa tutakuwa tuko kwenye hatua za awali. Tumecheza na Wabotswana, tumewawini goli moja nyumbani kwao, lakini then tuna mechi nyingine Jumapili ya marudiano. Baada ya hapo tutaangalia kati ya yule ambaye atakayepita tutacheza ili tuingie makundi. Kwa hiyo bado muda hapa tunao, na mimi na uhakika mwalimu atakayekuja atafanya mazuri kwa sababu timu yetu ina wachezaji wenye vipaji. Kipaji sio kazi zake, sio kazi yako kukifundisha kwamba lazima piga mpira hivi au piga pasi au goli unafunga hivi. Kipaji ni kitu ambacho unakipa maelekezo tu. Unaweza ukakipa maelekezo wiki moja na kipaji kafanya vizuri. Simba kina kipaji, ina vipaji. Na ndio maana wachezaji wetu ukiangalia karibia nusu ya timu wanacheza namba zaidi ya moja.
Lakini ilikuwa migongano mingi sana kwenye mchezo uliopita kati ya nani Kante, Maema, tunamzungumzia nani huyo, tunazungumzia mshambuliaji wenu mpya, mshambuliaji wa Simba ambaye Selemani Mwalimu alikuwa pale, lakini tunaona migongano mingi sana hadi fullback kutokea upande wa kulia Shomari Kapombe ndio anaenda kutia cross na nani Mpanzu anaingia kambani.
Selemani Mwalimu.
Wewe unafikiri hapa kuna usawasawa unaweza katokea na Simba kuja kuhimili mikiki mikiki ya ligi kuu? Kama tunavyojua ligi kuu sio mchezo na watu wengi wanakuja kuangalia hicho.
Tuzungumzie mpira. Mimi napenda nizungumzie mpira. Kweli Simba juzi hawajacheza kiwango kama kile watu wanachotegemea. Lakini tutambue kwamba Simba imetoka kwenye maandalizi magumu ya mazoezi magumu kuhakikisha timu yetu inakuwa bora. Wabotswana tuliocheza nao juzi wamecheza ligi yao karibia mechi 4 au 5. Sijui umeelewa. Lakini sisi tumeenda kwenye mechi za pre-season na za mashindano ni tofauti. Tofauti kabisa. Yaani kama ligi ya Tanzania ingekuwa imeanza tuna mechi hata 4 5 nadhani ndio hapo ungehukumu. Lakini kwa sasa hivi mimi siwezi kuhukumu. Niseme tu dakika 90 tumecheza, Simba hatujaruhusu goli. Ila tumepata goli. Mimi ni wapongeze wachezaji. Kwa sababu light kama dakika 90 tungecheza hatujapata matokeo na au tumepoteza, hapo kidogo ningesema labda kunaweza kuwa na ulakini. Lakini tumeona ukuta klabu ya Simba pamoja na viungo wakina Alassane Kante, tumeona walichokifanya, tumeona wakina Nabi Kamara, tumeona walichokifanya, lakini tumeona kina Neo Maema, tumeona walivyokuwa wanapambana, tumeona katikati pale mabeki wakina Rushine De Reuck pamoja na ni Chamou Karaboue, tumeona mafulbeki wetu wakina Shomari, hata kama kulikuwa kuna makosa yanafanyika, lakini kwenye mpira lazima makosa yapatikane, na bila makosa hakuna mpira. Hamna mchezo ambao haufanyiki makosa yoyote. Kwa hiyo mimi ni wasitu wana Simba. Mechi imepita, target yetu sasa hivi tuangalie mechi yetu dhidi ya Fountain Alhamisi, lakini target ya wana Simba wote na waomba waachane na propaganda za watu. Kuna watu wataeneza propaganda ili tuharibikiwe, wacheke, tutolewe kama walivyotolewa wao mwanzo. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, kila mwana Simba hakikishe anaipambania timu yake katika mechi yetu ya marudiano dhidi ya Gaborone wa Botswana, kwa sababu tumewaona wale wa Botswana ni watu ambao wanacheza mpira na si klabu yetu inacheza mpira, na mechi ni Benjamin Mkapa, uwanja ambao una uwazi zaidi. Uwanja wao ni mdogo, nimeona mdogo tofauti na Benjamin Mkapa. Kwa hiyo lazima dua zifanyike. Tumesikia viongozi wetu wanajitahidi kupambana, mashabiki twende uwanjani, lakini hata tusipoenda, kila mwana Simba atulie kwenye tawi lake. Kila mwana Simba kama kuna sehemu kuna big screen itafungwa, basi aende aiombee dua timu yake tuweze kufanya vizuri, ila hatua hii tutavuka, taenda hatua inayofuata.
Ila Shabani, wapinzani wenu wameshakuwa na kiwango bora sana msimu huu. Unazungumzaje hilo? Young Africans.
Wana kiwango bora kutokana na timu walizokutana nazo, mimi naweza nikasema, kwa sababu hata mechi yetu nadhani kila mtu kaona mechi kaamua mwamuzi kwa katikati na vijana wake ambao walikuwa pembeni. Hayo haina haja ya kuzungumzia kwa sababu na ndo asili yetu Tanzania. Tumeona ile sio mechi ya kwanza, mechi ya Kayoko tuliona, mechi ya juzi na yenyewe tumeona. Lakini ukiliondoa hilo, ukija katika upande wao, klabu waliocheza nayo wao kwa jinsi walivyocheza, kama wao wamejiona wamecheza vizuri, hiyo ni shauri zao. Lakini tunapozungumzia wa Botswana, nadhani kila mtu kaona hii mechi zote mbili, kati yao na wale wa Angola na mechi yetu, kila mtu kaona.
Kwa hiyo ubora haina haja ya kujibizana na kujibizana kelele. Nadhani mtu tu kishaangalia kuna majibu utayapata. Kama utaendelea kubisha basi hiyo ni shauri yako wewe, endelea kubisha, ila sisi hatubishani na mtu kwa sababu ya tunabishana na mtu kwenye pitch. Ndio maana tumeanzia Botswana tumepata matokeo na hatua hii sio hatua ya kufunga magoli mengi.
Basi shukrani.
Hatua hii ya kufuzu kwenda hatua inayofuata. Sababu nimeona watu baada ya kushinda vigoli vyao vitatu vya miausho, mchezaji nafasi 10 anaenda kupata moja anapiga makelele. Si tuwaambie tu sisi tunacheza kikubwa. Ndio maana katika hatua hizi unapata matokeo, unaenda hatua inayofuata, hatua hii. Alafu kuna sehemu sasa ndio inatakiwa uwe na magoli mengi na point hiyo katika makundi ya kwenda katika